Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa Charles Kabeho amewataka wazazi nchini kuwajibika kwa kuhudumia watoto wao kuhusu sare za shule na mahitaji mengine, kwani hilo ni jukumu lao na sio la serikali. Akitoa salamu za Mwenge wa Uhuru Oktoba 9 wilayani Handeni mkoani Tanga, amesema kuwa kuna baadhi ya wazazi wamekuwa na tabia kukataa kuhudumia watoto wao wakidai kwa sasa elimu ni bure, wakati jukumu la kuhudumia watoto bado lipo kwao.
Sasa mnatakiwa mweze kugharamia sare za shule za watoto wenu. Nunueni daftari pamoja na kalamu kwa ajili ya watoto wenu wanapokwenda shule wapate fursa ya kuweza kuandika. Lakini sambamba na hilo, mnunulie angalau begi au mfuko ambao kwako utaona ni imara, ni mzuri, anapokwenda shule aweze kubeba daftari zake katika mazingira mazuri. Lakini pamoja na hayo yote, mnakumbushwa wazazi na walezi, tuwe na mpango wa hiari utoaji wa chakula shuleni kwa wanafunzi wetu. Swala la utoaji wa chakula shuleni kwa wanafunzi wetu lina tija kubwa sana kwa upande wa taaluma.
Kuhusu suala la chakula shuleni, mkuu wa wilaya ya Handeni Godwin Gondwe amesema kuanzishwa kwa zao la muhogo limesaidia pia wanafunzi kupata chakula, hivyo hakuna shaka kuhusu swala hilo.
Na lengo lingine lilikuwa ni kwamba shule zetu ziweze kupata chakula kwa ajili ya watoto wetu. Kwa halmashauri ya wilaya 100% katika shule sekondari wanapata chakula kutokana na kuanzisha kilimo hiki cha muhogo, na 85% kwa shule za msingi, na tunaahidi kwamba tutamalizia 15%.
Aidha, katika utaratibu wa kuongeza miundombinu, mbunge wa jimbo la Handeni Vijijini Mboni Mhita amesema kuwa wananchi wa jimbo hilo wapo tayari kwenye kushiriki masuala mbalimbali ya maendeleo.
Wananchi wa jimbo la Handeni Vijijini wanajitoa sana kwenye ujenzi wa shule, ujenzi wa nyumba za walimu, ujenzi wa zahanati, ujenzi wa nyumba za wauguzi. Wananchi wa jimbo la Handeni Vijijini kwa kushirikiana na mkuu wa wilaya, kwa kushirikiana na wakuu wa idara, kwa kushirikiana na mbunge, jinsi ambavyo tunajitoa.
Ni siku ya 191 tangu Mwenge wa Uhuru kuwashwa pale mkoani Geita, na leo tarehe 9 upo wilayani Handeni ukimalizia na kuelekea wilaya ya Pangani. Nikiripoti kutoka wilayani Handeni mkoani Tanga, mimi ni Rajabu Asmani wa MCL Digital.